Operesheni ya Hamas sawa na vita vya siku 33, jambo ambalo kwa miezi mingi limekuwa jinamizi kwa jeshi la utawala ghasibu wa Israeli na hasa walowezi wa Kizayuni wanaoishi katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu karibu na mpaka wa ukanda wa Gaza, limetimia kivitendo kufuatia operesheni ya kushtukiza ya kimbunga cha Al-Aqsa iliyotekelezwa kwa mafanikio makubwa Jumamosi na wapiganaji shupavu wa harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas. Operesheni hiyo ya kijeshi ambayo ilifanywa kwa wakati mmoja kutokea ardhini, angani na baharini, sambamba na Hamas kurusha makombora 5,000 kuelekea maeneo yaliyokusudiwa ndani ya ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na utawala ghasibu wa Israeli. Wapiganaji wa harakati hiyo ya mapambano pia waliweza kupenya katika maeneo yanayokaliwa na utawala huo tangu mwaka 1948 na kushambulia pamoja na kuteka idadi kubwa ya askari jeshi wa utawala huo vamizi. Operesheni kama hiyo ya kimbunga cha Al-Aqsa ilikuwa haijawahi kushuhudiwa tena katika ardhi hizo na inachukuliwa kuwa hatua muhimu katika historia ya operesheni za kujitetea wa Palestina dhidi ya hujuma za mara kwa mara za askari na walowezi wa Kizayuni katika ardhi hizo. Kwa hakika kile ambacho Hezbollah ilikuwa ikitishia nacho utawala wa Kizayuni, yaani kufanya operation ndani ya Palestina inayokaliwa kwa mabavu, Hamas imekitekeleza kivitendo, na badala ya kaskazini mashambulizi hayo yametokea kusini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Hii ina maana kwamba vikosi vya wanamukawama vinaweza kuingia Palestina inayokaliwa kwa mabavu kutokea kaskazini na kusini kwa wakati mmoja na kukutana katika maeneo ya katikati mwa ardhi hizo zilizogusubiwa. Hamas na vikosi vingine vya mukawama wamekuwa wakionya kwamba hawatanyamazia mashambulizi yanayoongezeka kila uchao ya Wazayuni dhidi ya msikiti wa Al-Aqsa, kama ambavyo huko nyuma walithibitisha onyo hilo kupitia operesheni ya upanga wa Quds waliotekeleza katika uwanja huo. Kwa operesheni hii ya karibuni, Hamas si tu kwamba imetoa jibu kali kwa mashambulizi yanayoongezeka kila siku ya Wazayuni dhidi ya msikiti wa Al-Aqsa, bali pia imelipiza kisasi cha mashambulizi ya kichokozi yanayofanywa na Wazayuni huko katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Operesheni hii ni jibu la mashambulio, ukandamizaji na mauaji ambayo utawala wa Kizayuni umekuwa ukiyatekeleza dhidi ya Wapalestina, hususan katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan tokea kubuniwa serikali ya Netanyahu yenye misimamo mikali ya kigaidi. Na ingawa Gaza kwa kiasi fulani haikukumbwa na mashambulizi hayo, lakini kupitia operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa imeonyesha kuwa inayapa kipaumbele matukio ya ukingo wa magharibi, hasa huko Quds tukufu. Inazingatia matakwa ya Palestina na kutumia nguvu zake zote za kijeshi na kiulinzi kwa njia nzuri kabisa. Kwa operesheni hiyo kushindwa tena kihistoria utawala wa Kizayuni na Netanyahu binafsi kumeongeza jumla ya vipigo vya Wapalestina kwa utawala huo, na kuna uwezekano kuwa moja ya taadhira na matokeo yake itakuwa ni kuporomoka serikali ya muungano ya Netanyahu. Hii ni kwa sababu walowezi wamepata pigo na fedheha kubwa zaidi tangu kuasisiwa kinyume cha sheria utawala wao huko Palestina, na hivi sasa Netanyahu hana chaguo jingine linaloweza kumfaa katika mazingira ya sasa, na iwapo atachukua njia ya kijeshi, bila shaka matokeo yake yatakuwa mabaya zaidi kuliko yale yaliyotokana na operesheni ya Jumamosi ya kimbunga cha Al-Aqsa. Lakini nikwambie, vyombo vya habari vya Kizayuni vimeripoti kuwa idadi ya Wazayuni waliouawa katika operesheni za hivi karibuni za wapiganaji wa mukawama wa Palestina katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu imefikia 1,000. Katika kukabiliana na maovu ya utawala wa Kizayuni, harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas imeshambulia ardhi zinazokaliwa kwa mabavu zikiwemo Tel Aviv, Ashdod na Ashkelon kwa mamia makombora na maroketi tangu Jumamosi ya tarehe 7 Oktoba. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la habari la Fars, gazeti la Kizayuni la Yediot Aharonot limeripoti kuwa idadi ya Wazayuni waliopoteza maisha katika operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa imefikia watu 1,000 na idadi ya watu waliotekwa nyara na vikosi vya Hamas ni zaidi ya watu 150. Siku ya Jumapili jioni, jeshi la Israeli lilitangaza idadi ya vifo vya Wazayuni vilivyotokana na mapigo ya wapiganaji wa mukawama wa Palestina katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu kuwa 700. Kabla ya hapo, vyombo vya habari vya utawala wa Kizayuni viliripoti kwamba makadirio yanaashiria kuwa idadi ya mateka wa Kizayuni huko Gaza ni kati ya watu 150 hadi 200. Ziad al-Nakhleh, katibu mkuu wa harakati ya Jihadi Islami ya Palestina, alitangaza Jumapili jioni kwamba harakati hiyo pekee imewakamata mateka zaidi ya Wazayuni 30.
Hii ni katika hali ambayo kwa mujibu wa jeshi la Kizayuni, wapiganaji wa mukawama wa Palestina bado wanapigana na askari wa utawala huo katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu. Vikosi vya Al-Qassam vilitangaza kuwa wapiganaji wa Hamas waliingia katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu siku ya Jumapili pia. Tukiendelea kutizama hili, Hamas wanasema kutuma Marekani manowari katika eneo hakuwatishi watu wetu wala wanamukawama. Hazem Qassem, msemaji wa harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas, amesema tangazo la Marekani la kutuma manowari za kubebea ndege za kivita katika eneo hili ni sawa na kushiriki katika uvamizi dhidi ya watu wetu na ni jaribio la kurejesha morali iliyosambaratika jeshi la utawala gasibu baada ya shambulio la brigedi za Al-Qassam. Kwa mujibu wa IRNA, Hazem Qassem ameendelea kueleza kwamba harakati hizi haziwatishi watu wetu wala mukawama wao, na vikosi vya mapambano vitaendelea kuwalinda watu wetu na maeneo yetu matakatifu kama mapigano ya kimbunga cha Al-Aqsa. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin ametangaza kuwa ameliamuru kundi la manuari za kubebea ndege za kivita la Ford lielekee mashariki mwa Mediterania ili kujiandaa kuusaidia utawala dhalimu wa Kizayuni. Kabla ya hapo, Ziad Al-Nakhalah, katibu mkuu wa harakati ya Jihadul Islam ya Palestina, alieleza kwamba utawala wa Kizayuni ulipatiwa msaada na Marekani kuanzia saa za mwanzo kabisa za mashambulizi ya vikosi vya mukawama wa Palestina. Al-Nakhalah aliongeza kuwa baraza la mawaziri la adui lazima lisalimu amri mbele ya ukweli huu, na njia ya mkato ya kuepusha kupoteza zaidi ya askari wao watakaouawa na watakaokamatwa mateka ni kukubali kushindwa. Hii ni operesheni kubwa na ya kushtukiza ya mukawama wa Palestina katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu inaendelea kwa siku ya tatu, huku vikosi vya makundi mengine ya mukawama vikiwemo vya Jihadul Islam na Arin al-Asud navyo pia vikiwa vimeungana na wapiganaji wa Hamas sambamba na Hezbollah ambayo imeshambulia na kuviteketeza vituo vitatu vya udukuzi na rada vya utawala wa Kizayuni katika eneo linalokaliwa kwa mabavu la Shabaa kusini mwa Lebanon. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Lakini je, ni kushindwa kwa fedheha mipango ya kijasusi ya Netanyahu dhidi ya Hamas, mmoja kiongozi inayodaiwa mwenye akili kubwa zaidi duniani? Tutizame kwa uchache. Edward Snowden, afisa wa zamani wa shirika la usalama wa taifa la Marekani, amesema kushindwa kwa fedheha utawala wa Kizayuni katika operation ya Al-Aqsa Storm, kimbunga cha Al-Aqsa, kuwa ni matokeo ya uzembe wa mfumo wa ujasusi wa utawala huo dhidi ya harakati ya Hamas. Edward Snowden amelikejeli baraza la mawaziri lenye misimamo ya kufurutu ada la utawala ghasibu la Waisraeli na waziri mkuu wake Benjamin Netanyahu baada ya kushindwa huko kwa fedheha ya utawala wa Kizayuni katika operation kimbunga cha Al-Aqsa iliyofanywa na wanamukawama wa Hamas. Snowden ameashiria kashfa ya ujasusi ya programu ya Pegasus na kuandika, Netanyahu ameunga mkono tasnia ya mabilioni ya dola na kuuza zana za kijasusi kwa madhalimu wanaozitumia kudukua simu za wakosoaji. Amesema programu imetumika dhidi ya wapinzani, wanasheria wa haki za binadamu na hata wanafunzi, lakini imebainika kuwa mpango umeshindwa kufanya ujasusi dhidi ya Hamas kama ilivyotazamiwa. Pegasus ni programu ya kijasusi iliyotengenezwa na kundi la NSO lenye makao yake makuu katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu Israeli na kuuzwa kwa nchi nyingi zikiwemo nchi za Kiarabu, na wakati huo huo hutumiwa na serikali kadhaa za Magharibi kuwafanyia ujasusi wapinzani na viongozi mbalimbali. Baraza la mawaziri la Netanyahu pia liliwafanyia ujasusi wapinzani na baadhi ya maafisa wa utawala huo. Hiki ndio kipindi ambapo maadui wa Israeli nao wanaibuka kwa ajili ya kuzungumzia hili. Lakini nini hasa kitaendelea? Tutaendelea kukujuza hatua kwa hatua. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.